Marhaba mtazamaji, karibu kwenye sehemu ya pili ya mazungumzo, sehemu ya jarida kwenye taarifa zetu, ambapo leo tutakuwa tunazamia changamoto zinazowakumba watu wanaoishi na ulemavu, hususan changamoto hizo zikiwa ni maradufu kwa wanawake wanaoishi na ulemavu. Na ndiposa studioni leo hii ninao wageni wanawake watatu, mmoja akiwa ni Zena Rashid ambaye ni wakili na vile vile pia ni mwanachama kwenye Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu NCPWD, na vile vile pia ni wakili. Karibu sana Zainab. Na kuna pia Bella Roda Kisiang'ani ambaye ni wakili na vile vile ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kibinadamu. Atakuwa pia anatujuza zaidi kwenye mjadala huu mambo gani mengine ambayo anafanya. Na tunaye Jane Ndenga ambaye vile vile ni mchezaji kwanza wa mpira wa tennis na vile vile pia ni afisa mkuu mtendaji wa shirika lisilo la kiserikali ya Disabled Empowerment Society of Kenya. Karibuni sana kwenye studio za KTN News na kwenye mjadala huu mzima wa sehemu ya jarida.
Asante sana.
Asante.
Na nyinyi kama wanawake, hususan wanawake wanaishi na ulemavu, tuanze na mchezaji wa tennis. Ni swali ambalo limenifurahisha sana. Labda utuambie tu kwa ufupi unafanya nini kama mwanamke na ni mambo gani ambayo unapenda sana kufanya hususan kwenye vita dhidi ya unyanyasaji ya wanawake wanaoishi na ulemavu.
Asante sana kwa siku hii ya leo. Niliposikia nakuja KTN nilikuwa he, leo ni leo. Nashukuru kwa sababu kila saa niko KBC, lakini nimekuwa nikitamani nikuwe KTN.
Umefika, karibu. Karibu sana, karibu.
Asante sana.
Naam.
Mimi kwa majina naitwa Jane Ndenga. Nacheza wheelchair tennis for Kenya. Nishacheza mob, niseme tu nishacheza nyingi na nimetoka tu Turkey juzi March ku represent Kenya, so and I've traveled 23 times, so I'm super proud.
Hongera sana.
Na mimi pia currently I'm top 6 in the world. Number 1 in Kenya currently. Nangoja mtu akuja anichape kwanza. Alafu ndio ni retire, niseme tu permanently nime retire. For the time being bado niko tu active. So apart from sports niko director for Disabled Empowerment Society of Kenya. Benye niko super proud kwa sababu roho yangu yote huwa nifanye kazi na wale walemavu na wale wasio na walemavu, ndio to meet your sustainable development goal ya 2030, alafu tusikue tuwache mtu, leave no one behind. So kwa nini yetu tunafanya na wasichana na youth, girls and women with and without disability, same as youths with without disability. We train them, tunawatrain vile wataendelesha wapate kazi, kwa sababu vile hata unajua walemavu sio rahisi kupata kazi.
Naam, naam.
Alafu wasichana pia tunawashughulikia kwa njia tatu, thematic areas, two thematic areas tutaongea juu yao, education and employment. So haya ndio kwa machache tunafanya kwa organization yetu.
Naam, asante. Hongera sana kwa kutuwakilisha na pia kutuwakilisha vizuri. Na Bella, kwa upande wako labda unaweza kutueleza tu ili watazamaji wapate kukufahamu vizuri.
Asante.
Kwanza kabisa nashukuru kwa hii nafasi kujiunga na kuja kuongelea masuala yetu. Kwa majina naitwa Bella Roda Kisiang'ani. Kama ulivyosema, mimi ni wakili na pia nimeweka kipaumbele katika kupigania haki za mostly wanawake na watu wenye ulemavu, women rights activist and generally disability rights. Alafu pia nafanya kazi na kituo, I mean, shirika la NGO ambayo inaitwa Consortium for Disabled Persons Organization of Kenya. Kituo hicho kina generally deal na maneno ya disability inclusion. Hata kwa sasa tunafanya an inclusive election project kuonyesha ama to ensure active participation ya watu wenye ulemavu katika elections.
Naam.
So mambo yetu kweli haizunguki tu kwa elections peke yake. Tunafanya projects mingi generally to kuonyesha kwamba watu wenye ulemavu pia wanahusishwa katika mipango yote ya, of course, ya kiserikali na pia ya mambo yote ya nje kwa kijumla.
Kiserikali. Nafikiri tutaendelea kujua zaidi.
Yeah, asante.
Naona maneno yamepotea kidogo. Naam, Zena Rashid, karibu.
Yeah.
Wewe ni wakili pia. Kwa ufupi tueleze mambo gani mengine unajihusisha nayo?
Mimi ni wakili. Ndio, asante sana kwa nafasi hii. Asante sana kwa watazamaji kwa kutusikiza na kupata nafasi hii. Mimi ni wakili, nimefanya kazi kwa muda mrefu sana, karibu miaka 9 hivi. Mimi pia ni Lakini ya muhimu sana, mimi ni mwanachama wa National Council for Persons with Disabilities.
Disabilities.
Hapo jukumu letu sana sana ni kurahisisha maisha ya watu walemavu katika nchi hii.
Naam. Asante sana. Na labda tukianza kwenye mjadala wetu rasmi sasa, tukianza na Jane Ndenga ambaye amesema yametuwakilisha kwenye mataifa ya nje kwenye mchezo wa tennis. Labda kwa jumla, kama kuhusika kwenye mchezo huu, ni changamoto zipi ambazo umeziona na nafasi ambazo labda tuseme wamenyimwa watu wanaoishi na ulemavu hususan wanawake? Je, umekwenda kule umeshindana na wanawake wengine kutoka mataifa mengine, hali ikoje ukitoka nje ya taifa la Kenya na mambo ambayo yanakufanya kujua wazi aidha tumepewa nafasi au tumenyimwa nafasi kama wanawake hususan wanaoishi na ulemavu?
Aya, nitaanzia tu kuzungumza mostly naanzanga na family set up. Pale unatokea hapa ndio pale mwanzo wako kuona kama utaendelea ama utaendelea. Kwa Kenya yetu siku hizi, kwa Kenya yetu I can see there's no hiyo effort ya parents with children with disabilities, especially with girls and women with disabilities. Hakuna hiyo opportunity wanaona kwa hawa watoto yenye anaweza sema wacha nitoe huyu mtoto aende akafanya hii. Hakuna hiyo opportunity. Because unaona hata vile tunatembea unapata mtoto mdogo ameshaingia kwa sports. Wameingia kwa sports na parents ako naye hapo na hata na manager wake ameanza kumtrain, kumpeleka one step at a go. But hapa Kenya utapata mtoto ako hata 10 years bado parent amemfunga kwa nyumba. Hizo ndio vitu inatupatianga uchungu kabisa. Ukienda huko nje unacheza, unaona uko ulianza late. Yenye hata parent yako angeanza mapema, ungeanza kucheza kama bado uko changa, ndio uendelee kwa hata na hii upate medals mob. Kama sasa peke yake nimepata 10 gold medals. Na sasa ningeanza kama niko mdogo, ningekuwa sasa niko na ngapi? Hata achievements ningepata zingekuwa mob. Alafu unaona tuseme tu kwa women, girls. Unaona kuna few women with disabilities ama girls with disabilities wenye wako wana participate kwa sports. Kwa nini? Pia the same reason. Hakuna mtu anaona opportunity kwa sababu hata first you are a woman. Yenye kwa hata na tatizo, uzaliwe tu msichana kwa tuseme tu kwa culture zingine. Hiyo kwanza ni tabu. Tuseme tu hiyo. Kwanza in my family I always give example na mimi tusitaki kwa mtu mwingine kwa sababu ya huyo sijui. Hata nikipewa siwezi beba. But najipeananga na mimi. In my family you find that when you are being mami alikuwa anazaa, alikuwa anapata wasichana kwanza. Sasa family ilikuwa inasema wasichana kwa wasichana tu. Unaona wako against hiyo.
Naam. Naomba nikukatize kidogo, naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba tunarudi mara moja tu kwenye Mahakama Kuu ya Milimani tuweze kusikiza ile kesi.
Sawa.